Sana.
Utukufu wa Shekinah.
Uwepo wa Mungu.
Kwa majina naitwa Karen Swali, nimetokea Lumala. Nimekuja hapa nina shuhuda mbili. Shuhuda ya kwanza nimekuja hapa mwanangu alikuwa atembei.
Alikuwa atembei?
Ndio.
Kwa muda gani?
Alikuwa ana mwaka mmoja na miezi mitatu.
Yaani kapitiliza atembei.
Ndio.
Ikaweje? Na umepita wapi na wapi huko?
Kamchukua mwanangu kamweka hapo madhabahuni. Akasema mtoto utembee kwa jina la Yesu. Kwa kweli mtumishi hakutumia nguvu kubwa kumwombea mwanangu. Alitoa tu nabii kwa jina la Yesu mtoto utembee. Akampa na ile chumvi akamweka hapo madhabahuni. Nikaenda ofisini na mama Sara kununua mafuta. Akaniambia haya mafuta umpake mtoto kila usiku. Mimi nikawa nampaka. Sasa ilikuwa nikimpaka nasema hivi, huu mtaa mwanangu yani aonekane, yani yeye ndio awe yani hapa mtaani.
Hawa anazurura tu. Hawa anatembea zaidi. Yaani
Na ndio kilichotokea.
Akaanza kutembea.
Ndio.
Sasa hivi anatembea. Alichukua muda gani?
Hata sidhani kama wiki iliisha.
Baada ya neno akatembea.
Baada ya neno
Mpe Yesu makofi, mtoto alitembea mpaka sasa.
Mbishi. Kufanya maendeleo ndani. Lakini baba alitamka, kuna kipindi baba alinitumaga picha. Kapuuzia, afu kuna maelekezo mengine alinipa. Mpaka leo sikuleta zaidi ya picha. Hiyo siku nikaleta ka picha, ilikuwa ka passport tu kale.
Passport size.
Ndio baba.
Ndio.
Nikaenda kwa baba. Nilipofika tukaongea, baba akaniambia, nikamwelezea jinsi mume wangu alivyo, akaniambia naomba hiyo picha. Nikampa. Akakaangalia tu hivi, yani kama vile baba ashawahi sijui kuonana na mume wangu lakini hawajawahi. Akamtabiria mume wangu akasema ni mkimya, ni mpole, afu hapendi kuongea. Na ni kweli alichokiongea ni hivyo hivyo.
Mimi nilikuwepo huko.
Hapana. Baba akatamka neno moja. Akaniambia hivi, atafanya maendeleo ndani. Na chochote unachokitamani kwenye ndoa yako kitatimia. Na mimi ilikuwa matamanio yangu ni mume wangu afanye maendeleo ndani. Toka baba atoe, yani atoe unabii, sijawahi kupiga goti mimi nikaomba. Kwanza ilikuwa nishasahau. Kwa sababu hapo nyuma nilikuwa naomba, yani nilikuwa najikaza eti na Hamna kinachotokea.
Lakini hamna kinachotokea. Ndio.
Mimi akaniambia wewe twende mjini leo, lazima twende.
Mkaenda mjini, makofi na vitu. Kwake ni ushuhuda, wewe si uelewi. Kwake ni ushuhuda. Wewe mume wako anakuhudumiaga ni kweli, hatukatai, lakini kwa mkaenda mjini na mume wako.
Ndio baba. Tulipofika tukaingia kwenye duka la TV, akaniambia chagua TV yoyote unayoitaka.
La romano kaboza ndere boria paparabo rekekekezendere. Kila kitu ni Mungu.
Amen.
Niwaambie. Usione mambo huko yanakuwa magumu eti watu eti hawanielewi, watu hawanipendi, si nini, sina nuksi, nikaoge dawa za waganga. Hapana, wewe kimbilia kwa Yesu. Yesu kuna jibu, kwa Yesu kuna jibu.
Huyo wageni, mlifika leo na waliopo pia kwa ujumla. Ng'ang'anieni hili kanisa. Hakuna mtumishi ambaye utampelekea shida zako atakusikiliza kama baba. Mimi nimekuja hii madhabahu yote au nimetembea sijai kutoa hata 100.
Mungu mimi amenitendea ushuhuda wangu ule wa kaka yangu aliye siku moja mtumishi, nilikuja mara ya pili toka niingie hili kanisa, ilikuwa siku ya pili, akaniambia hivi, kuna kaka yako anaumwa tumbo, ni mwanajeshi. Lakini nikawa nimekaa tu. Baadaye akaniambia ni wewe dada, ninakusemesha. Nikainuka. Kaka yako au unajua anaumwa tumbo? Nikasema hapana, ana sasa hivi amefunguliwa, hata umwa tumbo tena.
Sema hivyo.
Ukasema hivyo. Mimi nikasema hivi, Nikasema ngoja kaka nikitoka kanisani nimpigie simu. Nilipompigia simu akasema mdogo wangu natesekaka sana na nimetumia hela nyingi sana Kwa ajili ya tumbo.
kwa ajili ya tumbo.
Sijawahi tumbo likapoa. Ninaumwaka sana mdogo wangu. Lakini na sasa hivi nashangaa tumbo haliniumi. Nikakaa tena ndani ya wiki mbili nikamuuliza kaka unaendeleaje? Siumwi tumbo.
Haleluya, baada ya unabii. Yesu makofi mengi.
Sasa nimekaa tena jana nikasema mtoto mzuri kumfuatilia mtu ambaye alikuwa anateseka. Nikamfuatilia tena. Nikamwambia roka kadhaa huko nzuri unaendeleaje na tumbo? Mdogo wangu, Mungu gani unayemuomba? Ni madhabahu gani hiyo ya kunifikia mpaka niliko huku mimi tumbo?
Yuko wapi?
Yuko Sumbawanga.
Moto ulienda mpaka Sumbawanga kutoka hapa. Usiseme amina kama hujui nguvu ya Mungu utashangilia.
Nimehangaika sana sana sana, nimeombewa sana sana sana.
Mungu wako naye muomba, mdogo wangu, usimwache. Nimetamani nimuone mtumishi kwa sababu nimehangaika siku nyingine kwa ajili ya majukumu ya kazi. Ipo siku nitaonana naye.
Haleluya.
Nimeteseka sana.
Lakini sasa
Sasa hivi ni mzima wa afya, hasumbuliwi na tumbo.
Haleluya.
Mtii mtumishi atakachokisema utafika mbali.
Haleluya.
Kwa majina naitwa Stefano Antoni Mgasa, ni mwenyekiti mkuu wa kanisa hili. Nina shuhuda mbili. Ya kwanza, tangu nimekuwa na mke wangu zaidi ya miaka 20, kama 23.
Mke wako yuko wapi? Haleluya. Okay, mke wake kaa.
Sikuwahi kuwaza kama siku moja ninaweza kufikia malengo ya kubariki ndoa. Na katika changamoto nyingi sana ambazo tulizozipita za ndoa, za maradhi na magonjwa mbalimbali, lakini alikuwahi kufikiriwa miaka hiyo yote 23.
Ndio.
Lakini kwa muda mfupi tu wa miezi kama 10 nilishangaa tunaweza kumvisha pete ya uchumba.
Umemvalisha pete mke wako?
Amina.
Iko wapi hiyo pete?
Amen.
Wow.
Hata ndoa naenda kuimaliza. Namshukuru Mungu, kwangu ni muujiza kwa sababu katika familia ya mamangu mzazi ni wa kwanza kufanya kitu kama hicho. Na wala hakuna ambaye anawaza kwa kulingana na mazingira wale wanaoyaishi wao, najua wao. Lakini ushuhuda wangu wa pili, mwezi huu nilikuwa na mitihani ya PSV intake ya 5 ambayo ilikuwa inafanyika polisi. Nakumbuka nimemaliza masomo mwaka 99 ambapo niliingia darasani kujifunza kwa mara ya mwisho vyuo.
Wewe ni mwanafunzi.
Sasa, Kutoka hapo miaka tangu mwaka 99 mpaka Tokea hapo sijawahi.
Unasoma tu mpaka leo.